Yanga lakini pia Mwanachama, Yanga 2, Mashujaa 1, alama tatu nyingine. Mashaka, leo kuna muda mashabiki walikuwa kama wanyonge hivi wakati moja moja kabla hajafunga goli la pili na Mudathiri ya haya basi. Nataka uniambie nini kilikuwa kigumu kupata goli zenu 5-5 mlikuwa mmezoea? Nini shida ya Yanga mchezo wa tatu ifunge magoli mengi?
Mimi naweza nikasema kwamba kuelekea mechi katika kabla tujaelekea mzunguko wa pili, naweza nikasema kila mechi tunaokwenda sasa, tunaokutana nayo sasa hivi, mimi ninachokijua mimi wanatukamia, hamna kingine zaidi ya hicho. Ninachokijua mimi ni kutukamia tu shehe. Kwa sababu ukiangalia hivi hivi vitimu vikutana na watoto wa Mudi vinadundwa 4. Wewe ukiangalia hata mchezo ambao tumecheza dhidi ya Dodoma Jiji, alafu ukiangalia mchezo ambao uliopita uliocheza Simbilisi dhidi ya Dodoma Jiji, na hisi walipigwa 4, walipigwa kama ngoma. Alafu Tabora United tuliocheza Dodoma, ukiangalia Dodoma nani Tabora, wale mchezo tuliocheza pale Dodoma, hivi ni ule mchezo ambao amecheza Dodoma nani Tabora juzi walivyocheza na watoto wa Mudi pale Tabora. Kwa sisi asilimia kubwa tunakamiwa, lakini sisi mimi najua kabisa kukamiwa huku, mimi najua tutakwenda kutangaza ubingwa. Yani watake wasitake, lazima tutangaze ubingwa. Mimi ninachokishukuru kwamba tukiingia uwanjani hata kama anatukamia, ninachoshukuru mpaka sasa hivi tunaongoza ligi. Ninachoshukuru kwamba kila tukiingia uwanjani tunaondoka na pointi tatu muhimu. Vibaya kupoteza pointi tatu muhimu. Ukiangalia tulitoa sare tukaongoza ligi, tulimdunda mtu tukaongoza ligi, mpaka sasa hivi tumemdunda huyu Mashujaa ambao nyewe mnamuita si mwanajeshi, lakini jeshini kule unajua kuna vitengo vingi, hata kuosha vyombo nako unaweza kukuita ni mwanajeshi kwa sababu upo jeshini. Mimi ninachokijua mwana huyu Mashujaa aka Waha, kazi yao ni kukopesha mabeseni, na ndio maana unaona niko na beseni. Mimi ninachojua hawa ni kukopesha mabeseni, lakini sielewi kwenye mpira huko wamefuata nini. Ila ninachoshukuru ni kuona tumechukua pointi tatu muhimu, na watu asilimia kubwa utaona watu wanong'ona, kwa nini kocha ameamua kumtoa Pacome, kwa nini kocha ameamua kumtoa nani Khalid Aucho? Hivi najiuliza, kwani waliotoka ni wachezaji wa nani na walioingia ni wachezaji wa nani? Kocha amekifanya hivi, ameangalia Mashujaa amepanda kwenye ligi kuu hii wana mwaka mmoja. Unaona ba tena sio mwaka mmoja tangu amepanda. Huu ni naweza nikasema hata mzunguko wa pili hatujaenda. Kwa hiyo sasa ameamua alivyoona tumepata chuma moja kile, akaona sasa amtoe Pacome kwa sababu tuna mchezo mgumu siku ya Jumapili pale mkoani Mbeya. Asiyejua shughuli ya Yanga dhidi ya Wajelajela nani? Na ukimwangalia Mjelajela katika ligi kuu hii anaijua ndani nje, na uwanja tunaokwenda nyinyi mnaujua ule uwanja wa Sokoine, na tusiombe siku igonge mvua kama kapita ng'ombe. Kwa akaamua baada ya kuona ile amepata ile goli, akaamua kumtoa, akaamua kuwatoa wale wachezaji ambao unamuona katoka Khalid Aucho kiungo pale kati, akamtoa Pacome ambaye alikuwa anawasumbua kweli kweli mpaka alikuwa anashindwa kupanda wale Mashujaa ambao nyinyi mnawaita wanajeshi. Lakini sasa baada ya kuona ile goli amesawazisha, kocha huyu huyu akaamua kufanya sabu ya first bat, lakini mwisho wa siku alipofanya sabu ya first haijachelewa hata dakika 7 au 10 tukapata goli la pili. Na hiyo amefanya ili kuacha Khalid Aucho pamoja na Pacome kujiwinda na mechi ya tarehe 11. Lakini mashabiki wengine wanatoa pop, kwa nini kafanya sabu? Lakini mashabiki hawa, kocha asipofanya sabu fasta wanapiga kelele, kwa nini anakuwa mgumu kufanya sabu fasta? Akifanya sabu fasta wanakuambia kwa nini amefanya sabu fasta. Jamani, hawa mashabiki naweza nikasema humu humu tumechanganyika na watoto wa Mudi humu, na hawa wanaolalamika sio wanalalamika bule bule, wanaumia wa kuona Yanga. Unajua hakuna kitu kinachouma ndugu yangu mwandishi wa habari, hakuna kitu kinachouma. Unashinda goli 4 huongozi ligi, mtu anashinda goli 1 anaongoza ligi. Kwa hiyo humu kuna watu wengine wanaumia kweli kweli. Kuvaa jezi ya Yanga sio kama we ni shabiki. Wengine unaweza kukuta toto la Mudi huko limeamua kwenda kuazima jezi ya shabiki ambaye ameshindwa kuja uwanjani, linaamua kukodi kumwazima tu ile jezi ya Yanga lija, na anafanya hivi ili akija kuongea kwenye media kocha kula akiona watu kama anaona mbona anafanya mambo mazuri lakini bado tena wanasema vibaya, ili watakapoingia kocha anakuwa anafikiria anasema mashabiki hao hawana fadhila. Mimi naweza nikampelekea ujumbe kocha atende yale aloagizwa na makocha na viongozi wa Yanga. Mimi najua wote hawa ni wachezaji wa Yanga na huyu ni kocha. Kama wewe unayepiga kelele huku mtaani, kama wewe kama ni kocha basi nenda kaombe kazi pale Yanga. Jamani, kama sasa kama sikiliza, mimi naweza nikawapa mchongo. Kama wanaona anateseka, humu nawaambia kama wanaona anateseka waende disco, waende kaingie wakalipie kiingilio, waende kaangalie kule akina Sholo Mwamba kule. Kule anaweza kupata la, lakini kuja kutuletea mapofu kila wakati, kwani nikafanya sababu? Mbona sipofanya sababu?
Mnalalamika, akifanya sub mnalalamika. Mimi ninachokijua tumepata ushindi mnono wa chuma mbili, tunaongoza ligi. Basi kuna timu linashinda migoli minne kule na liongozi ligi, rafiki yangu. Kwa nimwambie kocha asikilize msemo wahenga walisema miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo miruzi mingi humpoteza mbwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninaomba simamie yale aliyoagizwa na viongozi wa Yanga. Haya mambo mengine propaganda, kuna watu wanaumia humu humu kuona Yanga tunaongoza ligi, tunashinda goli moja mbili, tunaongoza ligi. Kuna jitu linashinda migoli minne lakini haiongozi ligi.
Sasa Mashaka taratibu. Bwana Joseph Guede, magoli hamna. Yaani mnashinda lakini yumo yeye na Konkoni Singoma sawa tu. Magoli yako wapi?
Unajua ndugu yangu mwandishi wa habari, mpira wa miguu una mambo ya kikatili kweli kweli. Huko lilikotoka limeacha historia, kuna watu wameteguka nyonga huko. Sasa amekuja hapa siku mbili hizi jamani, kwani mechi hii ya ngapi? Si ya tatu. Mechi ya kula aliingia dakika ya Kagera hiyo. Aliingia dakika 80, kacheza mpira dakika 10 tu, ametoka bila goli. Mechi ambayo tumecheza hapa kaingia dakika ya kwanza, katoka dakika ya 70 kama na ushe ushe hivi, hajapata goli. Leo tena katoka kama dakika ya 50 50, hajapata goli. Sasa mimi naweza nikasema bado tuendelee kumpa matumaini. Mbona kuna hivi alikuwa mbona Lomalisa tulikuwa tunambeza beza, si huyu sasa hivi tunamuita waziri wa maji au ni umongo jamani? Lomalisa wakati anakuja Yanga kitokea kule Kongo tulikuwa tunambeza beza, lakini sasa hivi tunamuita waziri wa maji. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, ipo siku tutakuja kukenua meno mpaka 32 nje.
Sawa sawa. Asante.
Sasa.
It's not a game. It's a